Mechi yao na Gwambina. Gwambina unaonaje Ambangile?
Gwambina bana leo atakufurahisha, kesho
Nimeangalia ile mechi walipigwa tatu pale nyumbani. Kwanza uwanja umekuwa mzuri.
Yeah, kweli.
Kwa advantage kwa timu zote. Hata hao Yanga kama wakicheza pale ule uwanja wa Gwambina wataenjoy mpira. Mpira una roll vizuri. Pigwa tatu kwenye ulinzi. Wakati mwingine unamsifu Lusajo, wakati mwingine unaangalia safu ya ulinzi ya Gwambina. Wanapoteana sana. Wanapoteana sana. Marking hata bao alofunga David Bryson la tatu.
Counter attack.
Yeah, tatu. Yeah.
Very free alafu anachagua upeleke mpira wapi. Wakicheza na Yanga wabadilishe plan. Wawe makini zaidi. Well and good. Sijui itakuwa ni mechi aina gani, lakini nategemea Yanga watashikilia tempo ya game.
Na iwapo unajua mechi iliyopita wamekwenda sare eh?
Nani Gwambina? Kapigwa
Napigwa tatu
Piga
Kapigwa
tatu kwake
tatu.
tatu
na
Yes, yeah.
kwake
KMC.
Nyumbani kwao.
na KMC.
KMC. Sasa kama amepigwa goli tatu hiyo na KMC, alafu anakuja kukutana na Yanga, lolote likitokea, ziko taarifa.
Maulid bana.
Bora unapenda taarifa wewe.
Ziko taarifa za
Maulid amena
Wewe
ndani.
taarifa sana.
Chabwadu shamfukuza.
Maulid bana wewe.
Mimi nimepata taarifa kwa sababu si nilikuwa kanda ya Ziwa.
ulikuwa Mwanza.
Ziko taarifa Mwinyi Zahera huenda akachukua
Atashuka chini pale.
Papa mutu ya watu.
akashuka chini. Akaingia mwenye kibaruani. Ziko taarifa hiyo. Kama mambo yakiwa sio mambo.
Utegemei kuona Gwambina ilocheza na KMC ifunguke vile ikicheza na Young Africans. Tumeshuhudia hizi timu nyingi, kwa mfano sijui Ihefu walivyocheza na Simba na Azam ni tofauti kabisa na Ihefu ambayo ikikutana na Dodoma, ikikutana na Ruvu Shooting. Kwa hiyo watakuwa compact kwa sababu wanajua kabisa wanaenda kukutana na timu aina gani. Angalia hata mechi iliyopita, Biashara akiwa nyumbani kwake anakuwa mzuri sana.
Ndio.
Lakini kwa plani ya Biashara walioingia nayo dhidi ya Yanga, it was fantastic. Achana na kupoteza. Angalia pale katikati ya dimba alikuwa yule kijana anatumia mguu wa kushoto Tarik Seif Simba sijui yule.
Tarik, yeah. Yeah.
Bonge moja la mchezaji. Kanikumbusha kabisa Novatus alichokuwa anakifanya, anatumia mguu ule ule wa kushoto. Hata alivyoingia Ramadhan Chombo
Chombo ya.
Chombo Redondo.
Redondo naye alicheza vizuri sana. Kwa hiyo ni watu ambao waliingia kwa plani maalum kwamba mwachieni Faridi, kwa sababu Yanga silaha yao kubwa ilikuwa ni Farid Mussa siku ile.
Ndio.
Mwachieni Faridi acheze, lakini sisi tutajua namna gani ya kuwakaba Yanga huku katika wings. Sisi hatutampa nafasi Sapong. Sapong amesababisha faul zaidi ya 7 kwenye mechi ile.
Yeah.
Kwa hiyo huyo ni striker ambao anategemea yeye ndo achezewe faul, lakini matokeo yake alikuwa anasababisha yeye faul kwa sababu yule beki wa Biashara nani Abdul Majid Mangalo alikuwa superb sana.
Nahodha yule. Super.
Yaani alikuwa superb kwamba wewe Sapong, mimi nitakuwa wewe ngadu kwa ngadu. Luckily enough alikuja akafunga. Kwa hiyo hata Gwambina kama waliangalia mechi ya Biashara, kuna vitu nadhani watakuwa wameona sasa, okay, na sisi labda tutaingia kwa mechi. Lakini Yanga ni timu kubwa ambayo ina wachezaji wanaweza kubadilisha matokeo muda wote.
Kuna tofauti, unataka kukopi Biashara walichokifanya. Kuna wachezaji ambao wako stronger enough. Yaani kwamba wanaweza kweli wakacompete physically, na kwa sababu Yanga anaonekana physically imposing, wako
Wako
Wako strong.
miraba minne kuanzia nyuma mpaka mbele.
vizuri sana. Wako vizuri sana.
Na Mwalimu Kazi anaonekana ni mwalimu ambaye anafanya homework. Mtu unaweza ukashtuka, unaangalia ile team sheet unamuona badala ya Yasin unamuona Adeyum, badala labda ya Kisinda unamuona Ditram.
Ditram.
Unajua kabisa anaenda for power, for power. Na Adeyum ni old school fullback, sio yule ambaye utataka ni kama Zimbwe au vipi.
Apande ashuke.
Anafika kwenye tackling, anafika kwenye 50-50, yani anataka tu kupambana vile. Na hata ukimwangalia Ditram vile vile, hata goli ambayo ametengeneza, kwa kawaida winga mwingine angeweza kusema au mpira tayari unaenda nje usiufikie, lakini alienda mpaka mwisho kwenda kupiga ile
Siufikia.
Hata yule beki alikuwa anaamini ule mpira unatoka.
cross, ule mpira unatoka.
Hamadi Waziri.
Kwa hiyo alijipanga kwa ajili ya vile mwalimu.
Kulaumu. Alijipanga, yule beki alijipanga kwa ajili ya kulaumu kwamba Ditram kauingiza mpira ukiwa umetoka.
Umetoka.
Lakini Ditram ana mapafu
Yeah, alifika mpaka mwisho kwenda kupiga ile cross.
akapiga ile cross na Sapong naye hakukata tamaa. Kwa sababu mtu mwingine akiona ule mpira kule kama utatoka, haingii kwenye boksi.
Yeah. Anajua haifiki cross.
Lakini na yule jamaa anapiga kichwa kama mguu.
Saponga akasogea kwenye sita. We.
Kile kichwa chake kilikuwa ni cha nguvu sana.
Ila mguu anapiga kama mkono.
Du.
Juu yuko vizuri sana.
Yaani mguuni power yake ni ndogo so far kwa jinsi nilivyomuona, kwa sababu goli la kichwa lile huenda lilikuwa gumu kuliko ile ambayo litengewa na Yakuba.
Kuliko kwenye kichwa.
Interesting, mimi nikimwangalia Sapong, kitu ambacho kwa tangu ameanza kucheza Yanga, kwa analysis yangu ni kwamba ni yule mtu ambaye anacheza afu ni kama kwenye kichwa chake anaona siamini kama huduma nitapata ndani ya penalty box, siamini kama huduma nitapata, siamini.
Anatoka sana.
Anatoka sana nje ya box, na kwa sababu anajiamini, ana nguvu na kasi, ile hold up play yake ni better, anaweza akaulinda mpira hivi usichukue.
Na ukimwangalia jinsi alivyokuwa mkubwa unaweza ukadharau footwork yake. Miguu yake pia imechangamka. Kwa hiyo kama muda wote unakuwa nje ya boksi ni ngumu sana kufunga magoli. Lakini pia ninamuelewa hata akiwa ndani ya boksi Creative ya Yanga, mtu ambaye anaweza kaa anatengeza nafasi ni labda Faridi Musa.
hakuna huduma.
Wengine bado kuna inconsistency, yani leo anaweza akatengeza, kesho asitengeze. Kwa hata ukiwa striker namuelewa Sapong kwa nini. Unasema sijui nitaenda, alafu chance ikija unajua hii ndo peke yake inaweza isije nyingine. Kwa hata ile confidence ile inakuwa inapotea, lakini ukiwa unacheza unajua nikikosa itakuja nyingine, itakuja nyingine. Kwa hiyo unakuwa una uhakika ni kwamba sasa unakuwa unatulia. Na ndio maana mimi naelewa mashabiki wote, washambuliaji wote wa Yanga, Yakuba, Sapong, Waziri Junior. Unacheza kwenye side ambayo unajua chance katika mechi nzima zinaweza zikaja mbili tu au moja. Kwa lazima utakuwa
Nataka nione namna gani ambavyo Kazi atamtumia Carlinhos akirudi uwanjani, kwa sababu nadhani ni watu ambao hawajawahi kukutana katika mechi ya walau tuone ataongeza kitu gani, kwa sababu nadhani atamrudisha kwenye position yake.
Carlinhos. Yes. Katika mechi Ya, lazima iwe hivyo.
Atamrudisha pale kwenye kucreate. Na nilivyoangalia clip za yule bwana mdogo Angola kule, alikuwa ni mzuri sana kwa kupiga pasi za mwisho.
Ndio maana Faridi Musa kipindi cha pili alidrop, aliingia ndani zaidi.
Katikati.
Na kuna muda unamuona, ukitaka tu ushahidi muangalie hata kocha akiwa kwenye benchi. Yaani kuna muda unaona kabisa na ishara hivi, maana yake cheza mpira.
Cheza mpira.
Cheza mpira. Kwa hiyo ilikuwa inapigwa sana na Yanga advantage ambao wanayo wale twin center back wawili. Yaani wako good at everything.
Wale mtakesha.
Yaani wazuri katika, ukisema mipira hewani wako vizuri, ukisema katika foot race wanakimbia vizuri, ukisema uende nao bega kwa bega wako vizuri. Bakari anazidi kuimprove. Nikutaka kuangalia zaidi test na test zinavyokuja kwake. Lakini so far jinsi unavyomwangalia unaweza ukaenda pale ukashika ile jezi afu haina jasho. Kila kitu kwake yani ni effortless.
Ana relax.
Na kitu kingine watu wanaweza kuwa wanaangalia wale mabeki wawili, lakini nadhani pia Mwalimu Kazi amemwambia Mukoko, wewe sio striker.
Yes.
Wewe
Wewe sio mshambuliaji.
Cheza katika eneo lako.
Kambadilisha.
Cheza katika eneo lako.
Ndio.
Unamwona kabisa Mukoko Tonombe sasa hivi anacheza chini akisaidiana na safu ile ya ulinzi. Hata kwenye kipindi cha kwanza Fei naye alikuwa deep kiasi cha kwamba kina Tarik walikuwa wanaenjoy sana pale katikati, lakini Yanga wakawa na steal kule nyuma. Mukoko alikuwa anajiona kama namba 10. Kidogo amenusa ama box to box midfield, lakini wameongeza sasa namba 6 ambao walikuwa wanaitafuta sasa ndo Mukoko alikuwa I mean walipomsajili AS Vita, si ilikuwa ndo sifa yake kwamba anakuja kukaba, lakini alipofika Tanzania akajiona yeye ni mshambuliaji.
Yeah. Vipi kuhusu pasi yake ya kwanza akiwa na mpira? Yanga anavyotoka nyuma. Kwa sababu jinsi nilivyo, yeah.
Mukoko sijamuona kama ni nani sana,
Good passer.
Yeah.
sijaona kama ana control kubwa sana ya mpira, ila anapenda ile tempo ya mpira na ana matumizi ya nguvu ya kuulinda mpira.
Pasa nzuri. Yes, yes, yes. Yeah.
Isipokuwa vile vile naye kuna wakati anaangalia sana mbali, sana sana akiwepo Tuisila.
Okay.
Anapenda long balls, kutupa long balls which ambazo ni nzuri kwa sababu Tuisila ana kasi vile vile.
Nzuri, yeah.
Alafu unahitaji wachezaji ambao wanacheza aina tofauti tofauti ya mpira.
Ndio.
Si muda wote tu mnapiga pasi za hapa hapa hapa. Mnamwangalia kama Athumani Idi Chuji zamani alivyokuwa anacheza. Inapohitajika long balls ni mzuri, short passes bado anakuwa ni mzuri. Ila nashangaa kwa nini Gift hachezi bado.
Yeah, kama Kazi anapenda kuanzia nyuma. Naona hata maelekezo yake akiwa kwenye benchi, yani unasikia sauti kabisa yani.
Yeah, anakuwa ukali.
Kwa anamwambia kabisa Bakari huku siji, yani anataka wale ma center back wana split hivi alafu a drop.
Watanuke alafu midfielder arudi.
Na kama ni kocha wa timu pinzani unamwangalia yule Mukoko jinsi alivyo kwamba yani akipata mpira anakuwa sio comfortable sana katika kupiga kama Zawadi labda au labda kama Fei au kama Mkude hivi.
Yeah. Press.
Yes, timu pinzani wanaweza watachokifanya ni kwamba unamtafuta striker, nenda ka sit kwa Bakari, kwa sababu Bakari peke yake ndio ukimwacha mpira anaipiga pasi vizuri. Kwa una sit pale kwa Bakari afu unamwambia muache mpira we na Lamine ama Mukoko. Mpira ukiwa kwa Lamine, funga ile pasi kwa fullback wa kulia. Manake pasi yake inakuwa kwa Mukoko. Then ikifika pale bang.
Bana, hii ni Sports Arena ya Wasafi.